Mfuatiliaji wa Mvumo TV, hii hapa ni Mvumo TV na tunavuma kwa uzuri kabisa. Mimi naitwa Godson Jackson. Kwenye tetesi za soka hapa nchini Tanzania ni kwamba klabu ya soka ya Yanga wapo kwenye mazungumzo ya kuboresha maslahi ya wachezaji wao Pacome Zouzoua mwenye umri wa miaka 26, raia wa pale nchini Ivory Coast, lakini pia na Diarra mwenye umri wa miaka 28, raia wa pale nchini Mali, kukidhi matakwa ya kimkataba kama vipengele vinavyoeleza pindi watakavyofanya vizuri. Lakini pia usajili wa Lameck Lawi kutoka klabu ya soka ya Coastal Union kuelekea klabu ya soka ya Simba umeacha makundi kwenye klabu ya soka ya Coastal, ambapo kuna kundi linadai hawajashirikishwa kwenye uuzaji wa mchezaji sababu wao walikuwa na mpango wa kumuuza Ulaya kwenye timu ambayo iliwahi kushiriki EPL. Lakini pia klabu ya soka ya Singida Black Star ipo kwenye hatua za mwisho kabisa za kukamilisha usajili wa mshambuliaji Habibu Kiyombo kama mchezaji huru ujao. Lakini pia timu ya wananchi klabu ya soka ya Yanga, mabingwa ligi kuu ya Tanzania bara, wamepokea ofa mbili kutoka vilabu vya Ken Gold pamoja na klabu ya soka Namungo kuhitaji huduma ya winga namzungumzia Dennis Daudi Nkane. Timu zote mbili Ken Gold pamoja na klabu ya soka Namungo wametuma maombi kwenda kwa uongozi wa klabu ya soka ya Yanga kuhitaji huduma ya Nkane kwa mkopo kuelekea msimu ujao wa 24-25. Lakini pia wakongwe Shabani Kado na Aruna Chanongo ni wachezaji ambao wataendelea kusalia klabu ya soka ya Pamba Jiji FC msimu ujao. Pamba Jiji licha ya taarifa yao ya kuachana na wachezaji wao wote na benchi la ufundi, ila mpango wao ni kuwabakisha wachezaji 10 tu kati ya wale ambao wameipandisha timu hiyo ligi kuu msimu ujao wa 2024-25. Mazungumzo yanaendelea na miongoni mwao wameshaanza kulipwa pesa zao za usajili. Lakini pia Abdalla Saidi Ali maarufu kama Tilanso amejiunga na klabu ya soka ya Singida Black Star kwa kandarasi ya miaka 2. Mkataba wa Tanzania Prisons na Mbwana Makata ni mwaka mmoja, ambao pia ameweza kusaini mkataba wa mwaka mmoja kwenye klabu ya soka ya Tanzania Prisons. Kati ya Dismas Ten, Haji Mfikirwa na Thabiti Kandoro, mmojawapo ataenda kuwa mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Kagera Sugar. Wapo kwenye mchujo wa mwisho wa kumtafuta mtendaji mpya wa klabu ya soka ya Kagera Sugar. Mlinzi wa kushoto wa klabu ya soka ya KMC Rahim Shomari, ni kweli uongozi wa klabu ya soka ya Simba umefanya mazungumzo na uongozi wake ili akaandaliwe kuwa mbadala wa Mohamed Hussein Tshabalala. Rahim Shomari ni zao la klabu ya soka ya Simba ya vijana, licha ya kwamba bwana hakuweza kudumu sana pale klabu ya soka ya Simba ya vijana. Mimi naitwa Godson Jackson, hii hapa ni Mvumo TV. Ni baadhi ya tetesi tu ambazo tumeweza kukuletea kwa uzuri kabisa ndani ya Mvumo TV. Endelea kutufuatilia.